Rayan Cherki apimwe. Rayan Cherki pula Man City achunguzwe na apimwe jameni. Hapana, nimekataa mambo yake jameni. Yaani Rayan Cherki ndiye alireplace Kevin De Bruyne. Ai. Yaani Rayan Cherki asipopiga assist lazima apige bao. Lazima aonekane kwa score sheet jameni, kama si assist ni bao. Hapana bwana. Hey. Yaani Rayan Cherki amepea Ait-Nouri kisigino hivi, akaekea through pass na anapiga bao gani hiyo jameni? Wanataka kuwa goalkeeper huyu jameni, na goalkeeper ni si ati yako na makosa na mtu jameni. Ni sawa Man City mjibambe. Mtaka nampiga hata Newcastle bao 10, lakini kuweka mkono kwa kikombe ya Arsenal ndio tumeweka full stop. Carabao Cup si Arsenal. Lazima tupige Chelsea na tupige Man City finali. Bana, hii ligi ni ya hii kikombe nani ya Arsenal jameni. EPL tayari iko ndani. FA Cup hiyo ni sure bet. Tumeona tulipiga mtu bao 4, Martinelli hat-trick. Champions League nani number 1? Carabao si ndio hii hapo tunaua Chelsea kesho. So kumaanisha vikombe zote nne ni za Arsenal. So Man City mjibambe, nyinyi mtaka mpige mtu sijui bao ngapi? Ni sawa. Lakini kuweka mkono kwa kikombe ya Arsenal hivi. Kikombe yetu. 2026 is the year. Tuwe kama mtabeba kikombe yetu. Ni mbaya. Hey, kikombe hata wananikasirisha aje bwana.
Yaani Rayan Cherki ameingia only 13 minutes ashatuwekea bao. Bana, mimi nashangaa huyu Rayan Cherki atafanyia Man U nini? Man U ni nini hiyo atafanyia? Imagine mtu amecheza 13 minutes alafu ujue game ya Man U ataanza. Game ya Man U lazima aanze. Bana, si Man U muiweke kwa maombi. Si huyu Rayan Cherki ataua hii timu hii. Si ataua huyu ndugu yangu huyu. Bana ai. Man U sijui mtafute magolikipa kama wawili ama watatu, muweke kwa post. Juu nao kitu liko 100%. Huyu Rayan Cherki lazima wafunge. Kama amecheza 13 minutes, 13 minutes. Ai, nao akicheza 90. Akicheza 90 si ataua hii timu. Bana Man U, mtafute, tumewapea ruhusa mtafute goalkeeper wawili ama watatu, muweke kwa post. Madefender muweke madefender kama sita saba hivi. Juu Rayan Cherki. Ai, huyu jamaa ama mnaonaje?
Sasa goalkeeper, goalkeeper.
Mnaonaje?
Ai, si ndio? Watie bidii, watie bidii.
Goalkeeper watafute Oliver Kahn sasa washikie goal. Oliver Kahn mwenyewe ndo ashikie goal, eh? Watafute Oliver Kahn mwenyewe.
Si ndio?
Is that Antoine Semenyo or is that Kylian Mbappe? 2 goals in his first 2 games for Man City. They just signed him and we play them on the weekend. They're going to destroy us. We are so finished.
Ayebo, ayeba, somebody call Limpopo.
Hii mechi ya Chelsea dhidi ya Arsenal hapo kesho, sisi hatutaingililia. Yeyote mwenye anashinda acha ashinde, iwe Arsenal iwe Chelsea, yeyote ashinde. Sisi tayari tuko finali. Maana Newcastle hawezi kuja comeback ya nyumbani eti ashinde wapi? Kama kwake hawezi shinda, hawezi. Chelsea akishinda, mwenye anashinda ashinde. Tunataka yeyote, hata wakicombine wakuje wote finali. Tunataka yeyote. Kwanza Arsenal wewe njoo. Anyone. Chelsea tunamalizana naye mapema. Arsenal yeyote hakuje. Hizo mechi hatutaingilia, hakuna hata kukaza, tunataka yeyote. Kwanza huyo Arsenal tumuonyeshe vile inafaa.
Cancel the Manchester derby now. Rayan Cherki is unreal. The goal he scored today, this sums it up. The back heel pass and then getting the ball back, first touch, putting it in the back of the net like that. Yeah, Rayan Cherki is definitely ready for Manchester United. And I don't even want to talk about Semenyo, who should have scored a brace today, but the second goal was ruled out offside for this nonsense. We all know that wasn't offside. But Semenyo still gets a goal. 3 goal contributions in 2 games, 2 different tournaments, FA Cup, Carabao Cup. In his FA Cup and Carabao Cup debut for Manchester City, he scored a goal. 3 goal contributions, 2 goals, 1 assist, 3 goal contributions in back-to-back games. His next game is his Premier League debut against Manchester United. And I'm telling you now, he's more ready than Michael Carrick's Manchester United. This game wasn't just a Carabao Cup first leg. This game was a statement from Manchester City, letting the world know they're back with that Semenyo signing.
And that he can play on that right wing with Jeremy Doku playing on the left. They are a complete team. 12 goals scored in their last two games. This much glaze from a United Red fan.
City fans, msisahau Nouri amerudi. Nouri is back. Mmeona hiyo assist amepea Rayan Cherki leo? Eh? Mmeona? Nouri unajua ni mzuri kwa kuattack, yule yule anakuchenga na kuacha chini. Matimu zitaumia. Man U kwanza weekend ataumia vibaya sana. Hata nataka Nouri akianza pale, combination ya Nouri, Doku na Cherki. Nouri is back.
This man is unreal. Rayan Cherki is just so fun to watch. How on earth is he getting his own goal created like this? Semenyo plays the pass, Rayan Cherki back pass. A back heel pass like this, as if it's normal. Every game I see Rayan Cherki, that a goal he's involved in. Rabona flicks. He scored this goal by creating it himself for his back heel pass. Bro, I'm not gonna lie, Rayan Cherki, Jeremy Doku, Antoine Semenyo, Phil Foden, Tijjani Reijnders. I haven't even said the main man Erling Haaland yet. Donnarumma, Rodri being back. I missed out a few more players. This Manchester City team is looking like a superb world-class meta team. Like, it almost feels there's no point of playing this team, and I'm not even joking when I say it. I'm scared. I'm scared.
Just a reminder that Rayan Cherki has delivered 17 goal contributions from only 15 starts this season. Eh? Baller. Remember kwamba this time round hana injury. He's waiting to kill Manchester United on Saturday. Early kickoff. Rayan Cherki will kill United. This guy is unstoppable. This guy is a baller. Young Messi.
Man City have been robbed of Semenyo's second goal. Oh, you gotta flipping love it. This goal, 110% should stand. I'm biased as hell. I support Arsenal. I don't like City. But that goal right there, please tell me in what sort of life is Pope over here gonna get that ball? And this is how it looks on the VAR. Someone please tell me, how is Pope getting there? There's no way. I don't know what sort of superpower they think Pope's gonna have in order to get that chance. But he's not getting there ever in this life. Now, Newcastle, you have a warning here. Do not do that shit again. Semenyo is absolutely flying and he's cooking. But you have severely, severely got away with one right there. Man City fans are going to be felt hard done by. Rightfully so. The goal should have stood. That would have been 2-0 to City. Now, Newcastle, you're only a goal down. Go out there, put belt to ass against Man City for me. Go out there, go get an equalizer, and go win this game for me. Semenyo, genuinely, you could have had a dream start. 3 goals in 2 games. Thank God that goal got ruled out.
Lakini hawa VAR pamoja na refa, mbona unaharibu mpira? Lakini hiyo bao ilikuwa bao safi, hii bao ya Semenyo bao safi. Haaland haja interfere na mpira, eh? Hajagusa mpira, eh? Semenyo bao yake safi, bao safi, eh? Alafu wanaangalia bao sijui 5 minutes. Hata wakaze hao VAR, hata ikue vipi, hata wakaze na pamoja na whatever, bado tutakuwa tunashinda mechi, eh? Tutakuwa tunashinda mechi. Vile tumeshinda mechi, tumepiga bao la pili, bao safi, kupata ushindi. Itakuwa ni hivyo. VAR lakini na
It's a clean sheet for James at Trafford. Clean sheet for Traff. I said it, guys. Don't doubt him. Did you believe me? Did you believe me? I said how good he is. Did you guys witness how good he is? James Trafford, yo. Nilisema, by the way, I said it. If you didn't see, go back and check. I said that today James Trafford was gonna start and he was gonna do it. Mmeona saves zenye amefanya jameni. Clean sheet, my guys. Clean sheet. Hakuna kufunga, hauwezi pita, unaenda wapi? By the way, leo Manchester City defense was something else. We defended as a team. I loved that about it. Yani we were something else, yeah? Yani yo, kwanza kuna bao James Trafford alitoa ndani. I was like, eish, eish, that's what we are talking about, by the way.
Manchester City, we've got the best goalkeepers in the whole world. We have Donnarumma, we have James Trafford. But today, this one is for Traff. What a performance from him. But I don't know, many people doubt it because they have not watched so much of Trafford. Guys, he's a good one. I said it. He has proven it. Hasn't he? Hasn't he proven it that he's a good goalkeeper? Clean sheet for him against a team like Newcastle United. Yo, that's big. That's big for him. What a night for James Trafford, our goalkeeper. Yo.
Moments and decisions like this is why we hate the beautiful game of football. Semenyo should have scored 2 goals today against Newcastle United, but the goal was ruled out offside for nothing. The football offside rules need to actually be changed, or it needs to be more clear, because it's just unfair. And I'm saying it as a Manchester United fan, and I'm not just saying it as a rival fan, because everyone is calling this out. No matter who you support, this is football, and the football rules need to be changed with immediate effect. Semenyo's second goal should have been onside, and if anything, Manchester City are getting robbed, not by Newcastle, by the officials. The offside rule needs to be changed immediately. I can't believe Arsene Wenger, I'm backing him on this one. The full body should be in an offside position to claim offside. But no, they claim this as offside. Semenyo's second goal was offside. Decisions like this is why we hate the beautiful game of football.
It's a mission accomplished at St. James Park for Manchester City. Full time, Newcastle United nil, Manchester City 2 now. What a time to be a Manchester City fan. What a performance. That 90 plus 9 goal from Rayan Cherki, my goodness. That is the highlight of the day. What a goal. What an instant impact from Rayan Ait-Nouri. That is now what we call football. That is now what we call a good performance. What a performance from Manchester City. Manchester City got the lead from Antoine Semenyo scoring the goal, by the way. What a signing for Manchester City. Na tukanyimwa bao ya pili. That was never an offside. There was no way wametuibia hiyo bao. Guess what? We have doubled the lead. An advantage away game. Wanakuja Etihad Stadium tu wamalizie mapema is best. Yo, Manchester City, we mean business. We didn't come to joke around. First half, oh, Manchester City, we weren't so much in the game. Second half, after those substitutions, they worked perfectly for Manchester City. My goodness, today was such a night. Such a night. Wenye walikuwa nasema, oh, sijui Newcastle United, sijui watatupiga, Manchester City imeisha. Mko wapi? Mko wapi sasa? Ebu ongeeni tuwasikie. Manchester City, we are back. And we mean business, baby. That's how you do it. That's how you win it. Hivyo ndivyo watu hufanya jamini. I have loved that game. I have loved every bit of it. The intensity, the pressure, every bit of it. And I'm happy that Manchester City, we have won. Iteni, ako wapi huyo Nick Woltemade? Where is he? Ako wapi Harvey Barnes? Joelinton, Bully. Huyo jamani Bully bana. Ako wapi sai? Amefunga kweli? Manchester City, we are there.
Game imekuwa ngumu kidogo kwa Haaland. Sababu Haaland wa kila wakati wanamshika tu, wanakatana na yeye.
Kenyan Haaland mwenyewe.
Yes, my name Kenyan Haaland.
Tumeona pale Man City ishapiga Newcastle 2-0.
Si ndio?
Game ikoje?
Ah, hiyo imeisha fresh kabisa. Happy ending. Hiyo ndio inaitwa happy ending.
Ala. Mbona unasema happy ending?
Juu unaona, umeona ile game venye imemaliziwa? Pasi safi kabisa alafu ndani mpaka ndani.
Tumeona pale Semenyo amefunga bao, Haaland hajafunga. Tumeona Cherki pia akakuja akafunga bao yake. Utasemaje about these guys?
Ah, hapo hivyo nasema game imekuwa ngumu kidogo kwa Haaland sababu Haaland wa kila wakati wanamshika tu, wanakatana na yeye. Sasa unajua sasa siwezi funga namna hiyo. Siwezi funga ikiwa namna hiyo.
Did you expect Man City kupiga Newcastle?
Ah, si ndio? Hiyo ilikuwa ni obvious. Ah, hiyo ni obvious. Hiyo hakuna.
Kuna second leg bado?
Eh?
Kuna second leg bado?
Si ndio?
Do you think that wanaweza kuja wapige Man City sasa ndio proceed waende finali?
Hapana, hawezi piga Man City. Hawezi.
Fixture ya Arsenal na Chelsea, ungetaka kupata na nani kwa finali?
Arsenal na Chelsea. Okay, Arsenal.
Unataka Arsenal vibaya sana.
Si ndio vibaya sana.
Ndio wapige.
Watandike tuwafunze adabu. Wamepiga kelele, tunataka tuwafunze adabu.
Okay. Sasa Sasa
Tuwanyamazishe.
Antoine Semenyo. Bro, this man is amazing. Imagine mchezo wake wa pili katika klabu ya Manchester City. Ni siku 5 tu zimepita tangu aweze kusajiliwa katika kikosi cha klabu ya Manchester City akitokea Bournemouth. Mchezo wake wa kwanza anafanikiwa kufunga dhidi ya Exeter. Ilikuwa ni FA Cup. Yes, watu wakasema kale katimu ni katimu ka daraja la tatu, kwa hiyo hawatakiwi kumsifia kwamba Antoine Semenyo ameweza kufunga katika magoli 10-1. Yes, alifunga siku ya kwanza na katoa assist ya goli katika ule mchezo. Sasa leo tena kwenye mchezo mkubwa kweli kweli, mchezo wa Carabao Cup semi final, first leg, akiwa anakipiga ndani ya Manchester City, Newcastle United wakimkaribisha Manchester City. Antoine Semenyo anafanikiwa kufunga goli moja katika ushindi wa magoli 2-0, Manchester City wakishinda goli 2 dhidi ya Newcastle United. Bro, what a start kwake Antoine Semenyo. Mara ya mwisho katika klabu ya Manchester City mchezaji Emmanuel Adebayo mwaka 2009, miaka 16 iliyopita, yeye ndiyo aliyeweza kuweka rekodi ya kufunga michezo miwili mfululizo tangu kusajiliwa kwake. Sasa Antoine Semenyo anafanikiwa kufunga michezo miwili mfululizo tangu kusajiliwa kwake baada ya Emmanuel Adebayo kuweka hiyo rekodi miaka 16 iliyopita. Bwana, what a start kwake Antoine Semenyo. Bro, mechi ya pili goli 2 na assist 1. Kumbuka leo alipata goli pia. Ilitakiwa awe na magoli mawili lakini lile goli likawa limekataliwa, wakidai kwamba ni offside, lakini lile goli kwa kweli I say walitakiwa wamwachie tu bwana Antoine Semenyo aendelee kuandika record kila siku. Da, this man is amazing. Amekuwa na bahati nzuri sana na klabu ya Manchester City, ameanza vyema sana katika klabu ya Manchester City.
Wewe bwana, wale bwana leo hujafunga leo.
Ah, ningepoteza hiyo energy.
Energy gani tena? Tunataka kubeba hiki kombe bana.
Na ngoja Manu.
Ah, unangoja ndugu yangu.
Si ndio?
Ndio maana hujafunga.
Ah, si ndio nangoja.
Umejua Semenyo lazima aeke bao.
Ah, si ndio?
Rayan Cherki lazima aeke bao. Ah, unatumia akili mtu wangu.
Hiyo ni obvious.
Unatumia akili.
Newcastle sasa.
Unasema unangoja ndugu yangu.
Newcastle kitu kadogo kale.
Anasema ni kitu kadogo, umeachia Semenyo.
Kitu kadogo hivi.
Uliachia Semenyo.
Wanyonge.
Ah, huyu ndugu yangu.
Viwete.
Unafika ndugu yangu bao ngapi?
Bao kama 4 kuendelea.
4.
4 kuendelea.
Zako peke yako.
4, zangu peke yangu.
Ah, wewe ni mnoma. Haaland wa Kenya.
Si ndio goal machine.
Eh.
Man City, we will see you in the Carabao Cup final. 2-0 in a belt-to-ass performance by Manchester City. I'll be honest, Newcastle, just wrap it up, man. I don't even bother turning up for the second leg because Semenyo with a masterclass. He should have had the second goal. You guys robbed him. I don't know how the referee and VAR looked at that for 5 minutes and said to themselves, Haaland interfered with Pope. Pope was never ever getting there. But then they rolled out for offside, and then Cherki in the 98th minute made it 2-0. Ain't no assist against Semenyo cooking in the build-up play for that goal. This right here, this man right here that they just bought, I'm not happy that they signed him. Not in the flipping slightest. I wanted them at Arsenal's left wing. Now look at him right now. You could have had 3 goals in 2 games, but still, 2 goals in 2 games is a good performance by him. Manchester City, good luck to you lot. Do not bottle in the second leg. Arsenal, we will see you there. We're going to deal with Chelsea tomorrow, the same way you guys deal with Newcastle. See you lot at Wembley in March. Arsenal will win the Carabao Cup. Man City have beat Newcastle 2-0. I'm not happy.
Better than the rest. Better than the rest.